Kwingineko tunaarifiwa kwamba Jaji Mugure Thande aliyesitisha kutekelezwa kwa sheria ya fedha mwaka 2023, Jaji David Majanja aliongoza jopo la majaji watatu kusikiza kesi ya kupinga sheria ya fedha na Jaji Aleem Visram waliokuwa katika jopo la majaji waliotupilia mbali uteuzi wa mawaziri wasaidizi 50 ni miongoni mwa majaji 13 waliohamishwa kutoka vituo vyao katika uhamisho wa hivi punde. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ana maelezo zaidi.
Katika barua iliyotumwa kwa majaji wote wa Mahakama Kuu na kutiwa sahihi na mkuu wa majaji wa Mahakama Kuu Eric Ogola, majaji 13 wamehamishwa kutoka vituo vyao hadi vingine, wakitarajiwa kuanza kazi katika vituo hivyo vipya tarehe 2 mwezi Oktoba. Miongoni mwa wale walioathirika ni majaji ambao wamehusika na kesi zinazolenga serikali. Jaji David Majanja anayeongoza jopo la majaji watatu wanaosikiza kesi inayopinga kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 amepelekwa mahakama ya kijamii kutoka ile ya biashara na ushuru. Wa pili ni Jaji Hedwig Ong'udi aliyekuwa katika jopo la majaji watatu waliotupilia mbali uteuzi wa mawaziri wasaidizi 50 na kusema kuwa uteuzi wao ulikuwa kinyume cha katiba. Jaji Ong'udi amehamishwa hadi Mahakama Kuu ya Nakuru. Jaji Mugure Thande aliyesitisha kutekelezwa kwa sheria ya fedha mnamo tarehe 30 mwezi Juni na ambaye alipendekeza kusikizwa kwa kesi hiyo na jopo la majaji akisema inaibua masuala ya kikatiba, amehamishwa hadi Mahakama Kuu ya Malindi. Jaji Thande pia ndiye aliyesitisha serikali kuagiza mahindi ya visaki nchini na kusitisha kutekelezwa kwa uamuzi wa baraza la mawaziri kuruhusu upanzi au uuzaji wa bidhaa visaki. Jaji Aleem Visram aliyekuwa pamoja na Jaji Ong'udi katika kesi iliyotupilia mbali uteuzi wa mawaziri wasaidizi pia amehamishwa kutoka mahakama ya kijamii Milimani hadi ile ya biashara na ushuru. Majaji Chacha Mwita, Hilary Chemitei, Maureen Odero, Florence Muchemi, Diana Kavedza, Patricia Gichohi, Teresa Odera, Peter Mulwa na Lilian Mutende pia wamehamishwa katika mabadiliko hayo ya hivi punde. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.